Mwaka huu pata nafasi ya kutosha ya kumshukuru Bwana kwa mwezi uliopita wa saba. Ninajua kuna baraka nyingi ambazo Mungu alikupa mwezi wa saba ambazo unajua zimekusaidia katika maisha yako, lakini pia tunaingia mwezi mwingine mpya wa nane. Najua una mipango yako unayo, mipango yako binafsi, pengine mipango ya familia, mipango ya kampuni yako, mipango ya kikundi chako. Hebu tu kwa muda huu ambao tunao hapa, tumia muda huu kumweleza Bwana mipango ulionayo. Pia ombea mipango yako, ombea familia yako, lakini pia kataa mikosi katika mwezi huu, kataa magonjwa katika mwezi huu, kataa laana katika mwezi huu, kataa kuonewa katika mwezi huu, kataa kutapeliwa. Muombe Mungu akupe neema na kibali kutembea katika njia zake, lakini pia kupokea baraka ambazo amekusudia kupatia mwezi huu. Basi mwambie Bwana na tuombe. Baba uliye mwema, Mungu mtakatifu, wewe ambaye ndiye Mungu wa nyakati zote, tunaamini uweza wako, tunategemea nguvu zako, maana hajatokea Mungu mwingine zaidi yako aliyeweka nyakati na majira, ya kwamba iwepo sekunde, ya kwamba iwepo dakika, ya kwamba iwepo siku, ya kwamba iwepo wiki, ya kwamba uwepo mwezi, ya kwamba iwepo miaka, ya kwamba ziwepo karne. Ni wewe Mungu uliyeweka mambo yote Bwana. Haya, tunasogea tena mbele zako asubuhi ya leo, ikiwa tarehe 1 mwezi wa 8, tunaleta kwako shukurani nyingi mno kwa ajili ya utendaji wako mzuri katika mwezi wa saba. Tuliona pendo lako e Bwana ulivyotulinda katika mwezi wa saba. Wewe ndiye uliyekuwa Mungu wetu, wewe ndiye uliyekuwa kiongozi wetu, wewe ndiye uliyeepusha hatari zote mwezi wa saba, wewe ndiye uliyetunza uhai wetu e Bwana mwezi wa saba, wewe ndiye uliyetupa neema na kibali kutembea sawasawa katika mwezi wa saba. Ulituwezesha kufanya kazi mbalimbali. Wako walioenda kazini kwenye ajira zao, wako waliofanya kazi za mikono, wako waliofanya e Bwana biashara. Wewe Yesu ulituongoza. Ulikuwa ni mwezi mzuri wa baraka tele. Tuliona upendo wako ndani ya mwezi wa saba. Umetupa uhai ndani ya mwezi wa saba. Uliepusha hatari zote mwezi wa saba. Ulitupa neema tena, hata kama tulipitia changamoto mbalimbali, lakini bado Bwana ulituvusha, ulitupa uhai tena. Ndio maana siku ya leo tarehe 1 mwezi wa 8 tumekanyaga siku ya leo, si kwa uweza wetu, si kwa nguvu zetu, bali kwa ajili ya nguvu zako e Bwana uliotenda miujiza katikati yetu Yehova. Kwa hiyo pokea sifa na heshima kwa uliotenda e Bwana, pokea sifa Kristo, maana hakuna mwingine zaidi yako aliyetuwezesha. Ni wewe Mwokozi uliyetenda miujiza e Bwana, tunakupa sifa na heshima asubuhi ya leo. Asante Bwana kwa ajili ya uhai tulio nao. Asante Bwana maana Mungu ulitulisha. Asante Bwana maana Mungu ulituvika. Asante Bwana kwa kutuongoza kwa namna mbalimbali. Unastahili sifa e Bwana na heshima kwa ajili ya utendaji wako mzuri. Tunasogea tena mbele zako Yehova, tunaomba rehema na toba e Baba. Huenda tulikosea mwezi wa saba, tulifanya pengine kazi yako kwa ulegevu e Bwana. Baba, samehe na kuachilia yaliyopita mwezi wa saba, yaliyopungua kwetu e Baba, utusamehe, ututakase kwa damu yako Mungu Mwenyezi. Naomba rehema kwa ajili ya wote ambao wameingia nyumbani mwako Mungu asubuhi ya leo, na wale walioko duniani mahali mahali. Baba, utusamehe e Mungu wa rehema, umetukumbuka tena kwa neema yako ya pekee, na umetupa neema tena kuona mwezi wa 8 e Baba. Tunasogea mbele zako asubuhi ya leo, tunaikamata hii tarehe 1, tunakamata mwezi wa 8, tunakamata malango yake. Baba, ninaomba rehema zako ndani ya mwezi wa 8. Wewe Mungu uliye mwema upate kutembea na kila mmoja wetu. Tumekataa magonjwa ndani ya mwezi wa 8, tumekataa mikosi ndani ya mwezi wa 8, tumekataa kuonewa ndani ya mwezi wa 8, tumekataa kutapeliwa ndani ya mwezi wa 8. Kila maroho mabaya ambayo yamekusudiwa juu yetu kwenye mwezi wa 8 tumeyakataa asubuhi ya leo. Tunaachilia moto e Bwana kwenye kambi ya adui. Inawezekana wako watu ambao wamejipanga kutuharibia mwezi wa 8, wamejipanga kutunyang'anya baraka zetu, wamejipanga kutunyang'anya Baba mali yetu. Tumekataa hiyo roho asubuhi ya leo, tunaipinga inyamaze kimya, na damu yako Yesu Kristo Baba ipate kuwa nasi ndani ya mwezi wa 8, tuzione baraka zako ndani ya mwezi wa 8, tuendelee kuwa na afya njema ndani ya mwezi wa 8, uweze kuona ushindi e Bwana, na yale mambo mengine ambayo yalishindikana mwezi wa 7 ndani ya mwezi wa 8 Bwana yakatokee, yakazaliwe yale yaliyo mema, yale ya baraka Bwana yakatokee na kutembea ndani ya mwezi wa 8. Tuzione shuhuda zako e Bwana, maana Mungu wetu uko hai. Unyoshe mkono wako Yesu, ule wa uponyaji, wale ambao wametembea na magonjwa mwezi wa saba, Kiongozi wake, wewe ndiye ukae mchungaji wake, maana wewe ndiye mchungaji mwema, wala hakuna mwingine zaidi yako. Ukatulishe malisho mema, ukatulaze Bwana kwenye kando kando ya maji mazuri, tukauone mkono wako Yesu, ukatuvushe e Baba, ukatuvushe e Baba mwezi huu wa 8 Yehova, ukabariki na kazi ya mikono ya watu wako. Wako wafanya biashara, wako wauza mboga mboga, wako wauza matunda, wako wanaoendesha bodaboda, wako waendesha baiskeli, wako wanaoendesha bajaji, wako waendesha magari, wako mafundi ujenzi, wako walioajiriwa, kila mmoja e Bwana kwenye eneo lake. Wengine ni walimu, wengine madaktari, wengine manesi, wengine makarani. Baba, mwezi wa 8 ukawe mwezi wa miujiza ambao kila mmoja Bwana ataiona haki yako, ataliona pendo lako, atauona uwezo wako Bwana. Baba, nenda ukabariki, Baba, nenda ukaponye, nenda ukaokoe Bwana. Mwezi wa 8 Yehova uwe mwezi wa ushindi ambao walikuwa wamepita jambo. Yesu, nyoshe mkono wako Bwana upate kuwashindia wale walioteseka mwezi wa 7, mwezi wa 8 Bwana, mateso yaondoke, mateso yaondoke, wapate kupokea kibali. Wale waliokataliwa Bwana, mwezi wa 8 uwape kibali. Wale walioibiwa Bwana warudishie mwezi wa 8. Mungu wa rehema, wale wanaotafuta kazi Bwana wafungulie milango mwezi wa 8, fungua njia ya Bwana. Wale waliokosa mlango, Yesu ingilia kati mwezi wa 8 Bwana, ufungue milango waweze kuona mkono wako. Wale waliotumbukia kwenye mashimo Bwana watoe asubuhi ya leo. Wale walioshikwa na nguvu za giza Bwana waponye e Baba mwezi wa 8. Sikia mwezi wa 8 tunakutangazia mwezi wa 8 uwe mwezi wa baraka. Tunakufungua malango yako, tunakataa mikosi na balaa na mateso yote ndani ya mwezi wa 8. Toka njia. Endelea kuomba, tuendelea kuomba, mwambie tu Bwana mambo yako ndani ya mwezi wa 8. Endelea kuomba tu, omba, maana Yesu yuko hapa, anatamani asikie ratiba zako za mwezi wa 8, anatamani asikie mipango yako ya mwezi wa 8. Ombea watoto wako mwezi wa 8 wabarikiwe, ombea mwezi wako mwezi wa 8 huu, ombea kazi yako mwezi wa 8 huu, ratiba zako zote ziombee mwezi wa 8, ili Bwana atembee na wewe, ili Bwana aonekane mwenyewe, ili Bwana akaponye. Peke yake ni Mungu aliye hai. Inawezekana kweli mwezi wa 7 ulitembea kwenye mateso, lakini mwambie Bwana, imetosha mwezi wa 7, nahitaji uponyaji ndani ya mwezi wa 8, nahitaji kugangwa ndani ya mwezi wa 8, nahitaji kufunguliwa. Mwambie tu Bwana, maana yuko hapa. Yeye ndiye afunguaye malango, yeye ndiye aliyeweka mwezi wa 8 akauleta kwetu. Acha tu ukanyage kwa jina la Bwana, utembee ndani yake, tukiwa ni washindi. E Bwana, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Wabariki watu wako wote, wafungulie malango yako ya baraka, waone mkono wako ulio hodari. Bwana, utende miujiza tunaposogea kwako asubuhi ya leo, hata kupokea ujumbe uliouandaa. Baba, useme na kila mtu kwa lugha nyepesi, pendo lako la mbinguni lishuke na kutembea. Bwana, ukatuhudumie sote, hao walioko hapa, wale walioko duniani mahali mahali. E Bwana, tunakuhitaji Mungu asubuhi ya leo. Tunapoanza huu mwezi, tuanze kwa jina lako, tunapoianza hii siku tuianze kwa jina lako, na mkono wako ulio hodari ukatende miujiza. Komesha mateso, komesha mateso, komesha mateso yasiinuke tena. Bwana, ukatamalaki mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo. Pokea sifa na heshima e Bwana. Bwana Mungu unatosha, kwa jina la Yesu Kristo, ameni. Pigie Yesu makofi ya shangwe kwa ajili ya asubuhi ya leo. Ongeza makofi tena kwa Bwana, ongeza makofi tena kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Jesus. Ninaomba ukae mtu wa Mungu, naomba ukae mtu wa Mungu. Wale waliokuwepo jana, tuna somo letu linaendelea. Tunazungumza habari ya aibu yako itaondolewa na Bwana. Aibu yako itaondolewa na Bwana. Na tuliona jana habari za mtu mmoja anaitwa Raheli ambaye alitembea kwenye aibu akiwa ameshikwa na roho ya utasa, akiwa ameshikwa na roho ya utasa. Na niseme wazi kwamba sio kila magonjwa yametokea kwa hali ya hewa, mengine ni nguvu za giza, mengine mapepo, mengine maroho. Kwa hiyo Raheli alikuwa ameshikwa na roho ya utasa, hakuwa na watoto, lakini alikuwa na mume wake, hakuweza kuzaa watoto. Kwa njia hiyo akawa amepita kwenye changamoto ya kupata aibu, sababu alikuwa anasemwa na wenzake. Lakini baada ya muda na miaka ikapita mingi sana, Biblia inasema Bwana akamkumbuka Raheli akamjalia kupata mtoto, ndipo akasema Bwana ameondoa aibu yangu. Tuliona hayo jana. Lakini niseme kwamba shetani na mawakala wake hutengeneza njia za kuleta aibu kwa wateule. Shetani na mawakala wake hutengeneza njia mbalimbali za kuleta aibu kwa wateule wa Bwana. Na nilisema aibu inaweza kuwa ni hali ya kisaikolojia au ikawa ni hali ya kiroho pia. Yaani kuna jambo linafanyika ambalo linakuletea aibu, ukose roho ya kujiamini, ukose roho ya kuwa na amani, unatembea una wasiwasi, unatembea una mashaka, kwa sababu ndani unaona kuna aibu. Na tuliona kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akaondoa aibu yako. Na mara nyingi watu walio wengi sana, wale ambao hawatutakii mema sisi wateule, wakiona tunapitia changamoto, basi kwao inakuwa ni furaha. Wanaweza kuandaa na sherehe, wakasema tuliwaambia hawezi kufika mbali, wakasema tuliwaambia hawezi kutoboa. Kwa hiyo wanafurahi kwa sababu wewe unapitia changamoto ambazo zinaleta aibu kwako. Kwa hiyo anayeweza kuondoa aibu yako ulionayo yoyote ile, iwe imeletwa na watu au na mapepo au na shetani, anaweza kuitoa ni Mungu peke yake. Sema amen. Sema amen kanisa. Tutasoma kitabu cha Samueli wa kwanza. Wale ambao jana mkwepo, tulisoma kitabu cha Mwanzo 30 22 mpaka 23, tuliona habari hapo ya Raheli, lakini leo tusogee mbele kidogo, tusome Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari ule wa 26. Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 26, ambapo Biblia inasema Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akisema, je, atafanyiwaje yeye atakayemuua Mfilisti huyo na kuwaondolea Israeli aibu hii? Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata awatukane majeshi ya Mungu aliye hai? Narudia tena. Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akasema, je, atafanyiwaje yeye atakayemuua Mfilisti huyo na kuwaondolea Israeli aibu, na kuwaondolea Israeli aibu? Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata awatukane majeshi ya Mungu aliye hai? Sitaki sasa kuongea mengi kwamba tulianzaje, lakini kifupi ni kwamba kulikuwa na vita kati ya taifa la Mungu na watu wanaitwa Wafilisti, ambao kamanda wao wa jeshi, tungesema komando wao, aliitwa Goliath. Na walipokuwa wanapigana, walikuwa wanatumaga mtu ambaye anaweza kwenda kupigana na mule kamanda wa jeshi lingine. Kwa hiyo anasema hapa, huyu jamaa Goliati na wale Wafilisti wakawa wamewazidi nguvu taifa la Israeli, watu wa Mungu wakazidiwa nguvu. Kwa hiyo kwao kwanza ikawa ni aibu, lakini pili anasema wakawa wanatukanwa, yani Goliati anatoka mbele ya jeshi anawatukana Waisraeli. Hebu tufikiri mwenyewe, wanaume na akili zao, vijana na akili zao, wazee na akili zao, pamoja na kiongozi wao, tungesema rais wao Sauli, wanatukanwa matusi mbele ya watu. Ni aibu mbaya, ni aibu mbaya sana. Kwa hiyo taifa lote limepata aibu, hawana namna, sababu silaha zao zimeshindwa kusaidia kuwaletea heshima, halafu kiongozi wao Sauli ameshindwa kuwasaidia kuondoa ile aibu ambayo wanaipata kutukanwa. Unajua saa nyingine wanasema yani ni mara kumi kidogo baba ukatukanwa peke yako, lakini ukatukanwa mbele ya watoto wako, huwa inaumiza sana. Kwa hiyo wanaume hawa wanatukanwa mbele ya vijana. Na ukitembea huko Afrika unaweza ukaona wakati mwingine vijana wanawashambulia wazee. Je, wazee mmekuwaje? Mnafanya mambo ya kitoto, unaanza kuona aibu ukiona wazee wanashambuliwa. Sasa wazee wale wako pale, halafu Goliati anatukana, wazee wanasikia, vijana wanasikia, lakini hawana namna. Ni aibu kwa vijana, ni aibu kwa wazee, ni aibu kwa rais, ni aibu kwa viongozi wote, ni aibu, maana hawana cha kufanya. Sasa ndipo anatokea kiongozi wao ambaye ni rais wao, tuseme Huyu Sauli anasema jamani, sasa tunatangaza tena, maana we have no way, hatuna njia nyingine. Kama ataonekana mtu ambaye ataondoa hii aibu ya matusi, tunatukanwa. Sasa kuondoka tumeshindwa, kupigana tumeshindwa, tunatukanwa, kujibu hatuwezi. Akionekana mtu akuondoa aibu hii, kwa kweli tutampa angalau fedha, tutamtajirisha, atapewa na mke wa bure. Akatangaza tenda. Kwa nini? Aibu imeingia na imetembea na imekamata watu wote, hawana namna. Lakini asante Mungu aliye mwema, akamtuma Daudi, tena ametoka machungani, akaambiwa nenda ukawaangalie wenzako kule vitani wanaendaje. Anaondoka, beba na chakula aende. Kumbe ni Bwana amemtuma ili aende kusaidia aondoe nini? Aibu kwenye hilo taifa lake. Alikuwa haelewi. Sasa anafika, anaingia pale, anakuta watu wanazungumza as a story, kama story wanazungumza hivi, jamani, nani basi ambaye kwa kweli anaweza akasaidia hapa hii tenda? Unajua hii ni aibu, tunatukanwa eti. Nani asaidie ajitokeze? Kila mtu sina uwezo, nani aache mke wake, nani akafa huko, wanakataa. Daudi akasikia akasema, jamani, mnaongea nini hapa eh? Mmesema atafanyiwaje mtu ambaye ataondoa aibu hii? Inaonekana kule mbele watu wengine kwanza walimshangaa mtoto mdogo anauliza maswali ya namna hiyo, walishangaa. Na huenda kama vile Yesu ambavyo aliingia kwenye hekalu akiwa na miaka 12, wazee wanaongea habari ya maandiko, wanahojiana maswali, alafu Yesu anawajibu, wanashangaa katoto wanajibu, kumbe ni Mungu yuko katikati yao, hawaelewi. Kwa hiyo hawa nao wanashangaa, huyu mtoto ambaye alikuwa machungani, kwa nini aje hapa anauliza habari ya mambo ya watu wakubwa? Kumbe habari ya aibu sio lazima wakubwa waiondoe, wanaweza wakashindwa, Bwana akatumia mtoto ikaondolewa. Pigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele, haleluya. Huwezi kujua kwamba Mungu atamtuma nani kuondoa aibu ulionayo. Mungu anatumia watu, hata kama ni wadogo, hata kama ni wakubwa, hata kama ni wazee, pengine wamesoma hawajasoma, anaweza akaamua kumtumia yeyote yule kuondoa aibu ulionayo. Daudi anasogea pale, halafu kaka yake anaitwa Eliabu alipoona pale, anasema hasira zikawaka, akamwambia Daudi, bwana mdogo, anasema nakujua ubovu wa moyo wako. Yaani anaanza kumshutumu, kumbe ametumwa na Bwana kuja kuondoa nini? Aibu yao. Haelewi yeye. Anasema nakujua ubaya wa moyo wako, umeacha kule kondoo, umekuja uangalie vita. Kwa nini? Kwanza anaona huyu dogo atashangaa akiona kuna tukano mbele yake, eti kaka yako. Kwa hiyo ni njia ya kumfukuza atoke, watukanwe peke yao. Si unaona kuna watu wengine wakishaharibu mambo, anaona asija akasikia mwanangu, wewe nenda shambani huko kwa hasira, nenda shambani. Kwa nini? Anajua kwamba kuna jambo litasemwa, watamshangaa, huyu baba naye kafanya hivi. Kwa hiyo nenda shambani, wewe nimekuambia nenda shambani, usimame wakubwa. Kumbe anaogopa kuona nini? Aibu, maana ameharibikiwa. Kwa hiyo Eliabu, hiyo chuki yote ni kwamba huyu dogo akisikia tena kutukanwa hapa itakuwa ni aibu, anaweza akacheka. Mtu mmoja akatuma ka ujumbe kwenye Facebook na mimi nikacheka kwamba unaonaje unaingia jikoni mtoto, alafu kule kwenye mlango baba yako pale mlangoni, mama akachukua mwiko anataka kupiga mtoto, ule mwiko ukakwepa ukampiga baba, hapo inakuwaje hapo? Mtu mmoja aliandika kwamba unaingia kwenye jikoni, mama akachukua mwiko anataka kumpiga mtoto, mtoto akakwepa ukampiga baba. Mtoto atacheka kwanza, atacheka mtoto kwamba amepiga mume wake, atacheka. Simeelewa? Kwa hiyo Eliabu ile chuki yote sio kwa kuwa ameacha kondoo, anakuja kuona aibu wanayopata, wanavyotukanwa, walivyonyamaza, hawana jinsi, ingawa amewapelekea msosi, lakini watakula, ila aibu anayo, uwezo hamna. Sasa ndipo anawaambia tena, anaongea lugha ambayo ni ngumu, anasema huyu Mfilisti asiyetahiriwa inawezekanaje atukane majeshi ya Bwana? Asiye manake ambaye hana agano na Mungu, ambaye hajaokoka, ambaye yani haeleweki, anawezaje kutukana majeshi ya Mungu? Ndipo anasema baada ya kuona Eliabu anamtukana, dogo akapotezea, akaenda kwa mtu mwingine, akaambiwa baba ametangaza tena kiongozi kwamba atakayemuua huyu jamaa atapewa sehemu ya mali ya utajiri, lakini na mke wa bure.
Sasa nataka nione kwamba uone kwamba hapa ni Mungu aliondoa aibu, sio Daudi. Daudi anaenda kwa Goliati, amechukua na mawe yake, alafu anakuja Goliati, kila mtu anatukana, analaani, anatukana, analaani. Lakini Daudi akasema, mimi nakuja kwa jina la Bwana. Neno Bwana limeandikwa herufi kubwa, ina maana kwamba siji kama Daudi na kombeo yangu, nakuja kwa sababu Bwana yuko ndani yangu na ameona aibu ambayo umewatukana majeshi yake. Mimi nakuja kwa niaba yake, mimi nimetumwa na yeye. Kwa hiyo nikiachia jiwe itakuwa sio mimi, ni Bwana. Na kweli Goliati akapigwa akaenda chini, na kuanzia siku ile aibu yao ikaondolewa, watu wakamtukuza Bwana. Kwa nini? Ameshapigwa aliko na watukana. Kwa hiyo mwenye uwezo wa kuondoa aibu yako ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele, haleluya. Kwa hiyo kazi yako sio kulalamika, wala sio kunungunika, wala sio kumwambia mtu fulani. Kazi yako ni moja tu, wewe ni kumtegemea Bwana. Unapita kwenye aibu, mtegemee Bwana. Wamekusema vibaya, mtegemee Bwana. Umekata mtaji, mtegemee Bwana. Umefukuzwa na mume wako, mtegemee Bwana. Na kuambia kuna siku itatokea ambayo Mungu ataingilia kati, ataondoa aibu yako, alafu watashangaa, maana vita sio vyako, ni vya Bwana, na wewe ni wa Bwana. Haijalishi wanaokusema ni wangapi, wanaokuchafua ni wangapi, hata kama ni maelfu elfu, lakini kwa jina la Bwana aibu yako itaondolewa, aibu yako itaondolewa na utapata heshima tena. Huko kwenye kazi yako utapata heshima tena, huko kwenye kazi ya mikono utapata heshima tena. Maadamu Yehova anaishi na yuko hai, mtegemee Bwana, alafu mpigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya! Hakuna sababu ya kuogopa, aibu yako itaondolewa na Bwana. Kitabu kile cha Zaburi 6 mstari wa 10. Nataka nimalize ili tuende nyumbani tusubirie semina jioni. Semina ina ujumbe mwingine na asubuhi tuna ujumbe mwingine. Zaburi mlango wa 6 mstari ule wa 10. Zaburi mlango wa 6 mstari wa 10. Biblia inasema, Bwana ameisikia dua yangu. Nimeanzia 9. Bwana ameisikia dua yangu, Bwana atayatakabali maombi yangu. Adui zangu wote wataaibika na kufedheheka, watarudi nyuma kwa ghafla, wataaibika. Naomba usimame tufanye maombi. Yaani nakuruhusu uombe kama kuna adui zako popote pale walipo, wao ndio waaibike. Kama kuna watu wana mchongo wanatengeneza tenda ili wakuaibishe, wao ndio waaibike. Ndio. Hata kama wako maelfu, wako mamia, wametengeneza mchongo ili wewe uaibike, iwe ni mahali pa kazi, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye familia, iwe ni popote pale, iwe ni kanisani, wametengeneza mchongo ili wewe uaibike. Nataka nikwambie, huyu anasema Bwana amesikia dua yangu, ameyatakabali maombi yangu, adui zangu waaibike, wafedheheke, waaibike. Kwa hiyo aibu yako iondolewe. Waliotegeshea mtego ili upate aibu, hiyo aibu iwarudie wenyewe. Fungua kinywa chako, mwambie Mungu, adui zangu waaibike wenyewe. Mwambie Mungu, ondoa aibu yangu. Popote pale ulipopita kwenye changamoto, kwenye mapito, umesemwa, umeshutumiwa, umesingiziwa, umebezwa, mwambie Mungu, ondoa aibu yangu, na kila anayeniandalia kuniletea aibu au kuniaibisha, aibu impate mwenyewe. Na tuombe. Baba uliye mwema, wewe ambaye ni Mungu wa wote wenye mwili, zaidi sana Mungu unayetupenda, wewe ndiye ambaye ndiye Bwana wa majeshi, wewe ndiye Bwana wetu, wewe ndiye uliyetuokoa na ukasema umetutoa katika mikono ya maangamizo, umetuweka e Bwana tuwe salama. Lakini dunia iliyojaa chuki, dunia Cha masimango. Kuna watu ambao wanasingiziwa pasipo makosa. Kuna watu ambao wanatengenezewa mchongo ili kuharibiwa sifa zao, ili wasipande vyeo, ili kuharibia sifa zao, ili wasifanye biashara, ili kuharibiwa sifa zao, ili wasiendelee mbele, ili kuharibiwa sifa zao, ili wasiolewe na kuoa, ili kuharibiwa sifa zao, ili wasipate kazi. Wewe ni Yehova aliye hai uliyesema ya kwamba Bwana umeyakubali maombi yetu, Bwana umesikia dua zetu. Ninaomba Bwana asubuhi ya leo, kila mtu ambaye ametengenezewa mchongo wa kuharibiwa sifa yake, kuletewa aibu, Baba ingilia kati ya asubuhi ya leo. Wale wote ambao wamemwandalia mchongo wa kumwaibisha, ile aibu iwapate wenyewe, iwarudie wenyewe, hata kama wako maelfu elfu. Nyosha mkono wako Yehova, kama vile ulivyofanya kazi njema kupitia Daudi ye Bwana, ukampiga Goliati, na watu wako walipata furaha, na watu wako walishangilia, na watu wako walikombolewa, na aibu ikawa imeondolewa. Hayo ndio maombi yangu Yesu kwako e Bwana asubuhi ya leo. Yehova, yuko mtu ambaye Yehova anapita kwenye aibu, yuko mwanamke ambaye Baba anapita kwenye aibu, yuko mwanaume ambaye Baba anapita kwenye aibu. Baba, nyosha mkono wako asubuhi ya leo, nenda ukamtendee muujiza. Inawezekana yuko hapa, pengine kule duniani kote, kule mikoani ye Bwana. Baba, nyosha mkono wako, wewe ndiye unayeweza kuondoa aibu, aibu ya kila mtu ambaye amepewa na watu wake. Baba, ingilia kati asubuhi ya leo, uweze kumtoa na kuiondolea mbali aibu yake, ukaitupe mbali na yeye Bwana, ukampe neema na kibali tena. Rudisha Bwana heshima yake, rudisha Bwana heshima yake. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na heshima yake, alikuwa akitembea anajisikia amani, alikuwa akitembea anajisikia furaha, alikuwa akitembea watu wanamfurahia, lakini sasa wamemharibia sifa yake kwa vibaya kumsema. Baba, ingilia kati ya asubuhi ya leo, hayo makundi yote ambayo ameyaunda shetani ili kumharibia sifa, Baba ingilia kati ili upigane nao wanaopigana naye, ili upigane nao wanaopigana naye. Maana ye Bwana, wewe ndiye unayeweza kuondoa aibu. Bwana, ondoa aibu yake kule mtaani, ondoa aibu yake mahali pa kazi, ondoa aibu yake kwenye hiyo ndoa yake, ondoa Bwana aibu yake, maana peke yako ni Bwana unayeweza kuondoa aibu, wala sio yeye tena, sio kwa nguvu zake, sio kwa uwezo wake, bali kwa uwezo wako Yehova. Wewe uliyeweka mbingu na nchi, wewe uliyeondoa giza ukaweka Bwana nuru, una uwezo Yehova. Bwana, msaidie asubuhi ya leo, wema wako wa mbinguni ukamtembelea asubuhi ya leo pale Bwana alipo, nyumbani kwake, kwenye gari lake, hapa kanisani. Bwana, ondoa aibu yake. Ee Mungu wa rehema, Jesus, ninakuomba e Bwana ukamtembelee mtu wako asubuhi ya leo. Inawezekana ameomba sana, inawezekana amelia sana kwa ajili ya aibu aliyokuwa nayo, hata kutoka nje anaona anaogopa, hata kwenda kazini anaogopa, kufanya biashara anaogopa kwa ajili ya aibu aliyonayo. Baba, ingilia kati ya asubuhi ya leo, ukamshike na mkono wako, ya kwamba aibu yake inaondoka, ya kwamba aibu yake inaondoka. Bwana, jenga tena heshima, heshima aliyokuwa nayo uliyomuumbia e Bwana. Baba, utende muujiza ili upate kutukuzwa. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo, tunajikabidhi kwako Mungu Mwenyezi. Tunapoondoka nyumbani mwako, tunaomba ulinzi wa damu yako, nami naombea watu wako wote ambao wanaelekea makazini, wengine kwenye biashara zao, wengine kwenye kuuza mboga mboga, wengine kuuza matunda, wengine kuendesha boda boda, wengine wafugaji wa kuku, wengine wafugaji wa bata, wafugaji wa ng'ombe na nguruwe, kila mtu na kazi yake, wengine mafundi ujenzi, wengine mafundi nguo, mafundi umeme. Baba, nyosha mkono wako Yesu, uendelee kuwabariki. Wengine stationari, Baba nyosha mkono wako uendelee kuwabariki, maana peke yako ni Bwana uliye chanzo cha baraka zetu. Utulinde siku ya leo, utuepushie mbali hatari, ondolea mbali magonjwa. Wale walio wagonjwa uwaguse asubuhi ya leo Bwana, uwaponye. Wale walioko hapa, walioko dunia mahali, uwaguse Bwana, waponye, na damu yako ipite mahali pale ili kuwaponya kabisa. Enyi mateso, toka, achia miili yao, magonjwa yote toka, achia. Pokea uzima asubuhi ya leo, pokea uzima asubuhi ya leo, na utiwe nguvu na Kristo Yesu akuinue tena, usiwe kifua mbele, maana mkono wa Yesu uko juu yako, na Bwana akutendee yaliyo mema, wewe na kizazi chako, wewe na watoto wako, akutendee yaliyo mema, ukauone upendo wa Bwana na upate kumtukuza. Baba, ni asante kwa ajili ya siku ya leo tunaposogea kwako kuleta kwako sadaka. Baba, uzipokee na uzibariki, zitende kazi Shambani mwako ili upate kutukuzwa. Utupe neema tena jioni ya leo kufika nyumbani mwako kwa ajili ya semina, ili utujenge tena, ili utuponye tena. Wewe ndiye Mungu wetu, umetupenda mno, tumekupenda mno. Baba, ukae nasi nyakati zote katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, ameni. Tuseme amen kanisa. Pigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Jesus. Tutulie tupokee baraka za Bwana. Baada ya hapo utamshukuru Bwana kwa sadaka asubuhi ya leo na utaenda kazini. Karibu kesho, ibada zinaendelea. Bwana akubariki na kukulinda, aangaze uso wake akufadhili, ainue uso wake akupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Yesu akutunze, uwe na siku njema.